Mashindano yalikuwa magumu kama tulivyokuwa tumetegemea. Tumetumia muda mwingi kufanya maandalizi kuanzia Zanzibar mpaka tumeenda. Sidhani kama tumepewa hata siku moja off, kwa hiyo tulikuwepo kimkakati zaidi. Tumeenda tumefanya shughuli ambayo tulitakiwa tuifanye. Hatukupata game moja nyuma ya jana, hatukupata matokeo tuliyoyataka, ila basketball ni mchezo ambao mnapewa nafasi ya kufanya mambo no, next day. Kwa hiyo tukapata hiyo nafasi jana, tumeweza kubakia na mshindi wa tatu. Kwa hiyo sisi kama timu kwa uwekezaji tuliofanya, wachezaji niliowachagua na kuwaleta katika kikosi hichi, mi nafurahi tu hatua tuliofikia. Kwa hiyo hopefully tu sisi ndio tutaweza kupewa hiyo wild card ambayo ipo.
Tanzania wamelalamika baada ya kupoteza ile game ya nusu fainali, wakisema Dar City wanashindwa kucheza defense, wanashindwa kupata rebound za kawaida tu, kitendo kilichosababisha kwamba mkapoteza ile mechi. Na mpango gani wa kusolve hilo tatizo hasa kuplay defense?
Well, it's a team thing. Unajua mtu ukiwa unakaa unaangalia kwa mbali unaona vitu vingi. Ila ukiwa mule inakuwa ni shughuli tofauti. Basketball mpira unadunda, kuna long rebound, kuna short rebound. Kuna siku ambayo game itakuwa yako, kuna siku game ambayo sio yako. So nimeshacheza game nyingi sana za basketball, nimeshinda game nyingi sana za basketball, nimefungwa kadhaa. Basketball ni mchezo ambao ukienda pale unatakiwa ukapigane, huwezi ukaenda pale una confidence kuwa utashinda au utafanya hivi. Basketball ni mchezo ambao you adjust as the game go. Kwa hiyo kama mliona game ya Giants tuliongoza, nadhani at some point ilikuwa kama 27-4. They came back and then ended up winning by half a basket. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni game adjustment. Pia inanifanya pia niangalie kuwa wachezaji gani ambao tunawahitaji for the next round, wachezaji gani ambao labda tuwakate for the next round. Kwa hiyo yeah, hizo itakuwa ni coaching adjustment pia na management adjustment. Asante.